Naam, na moja kwa moja kwenye Vijimambo, mpendwa msikilizaji, kuna swala moja ambalo ningependa tuweze kuangazia pale. Naam, swala lenyewe ni lipi? Kuna hii tabia ambayo baadhi yetu tunayo. Wakati ulikuwa unasoma shuleni, una hustle, unatafuta kazi na kadhalika, ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa kwa familia yenu, ulikuwa hamna tatizo na marafiki wengi. Lakini ulipoomoka, vijana wanasema kuomoka. Naam, ulipopata kakitu, ukapata kazi nzuri, ukapata kujifaa, yani uko sawa. Of course I know whether you like it or not, at whatever level lazima kuna marafiki wana change. But kile cha kustajabisha ni kwamba familia haichange. Pahala ambapo ulizaliwa, wazazi wako wawe matajiri wawe maskini, wawe wanajua Kiingereza na Kiswahili ama wanajua lugha ya mama peke yake, wazazi wako hawatabadilika. Maana unaweza whatever level, the higher you go the cooler it becomes, they say so. Kwa hivyo the higher you go the more friends you get and the more others you lose. Kwa hivyo una change, it happens. But sisemi kwamba utenge marafiki kwa sababu umetajirika, umeomoka. Lakini swala hapa ni hili: wakati umefika mahali umepanda pale juu, alafu unatenga mpaka familia yako, mamako mzazi, babako mzazi, wanaishi maisha ya kichochole kule, yaani kupata chakula cha kila siku ni tatizo, lakini wewe huku umeomoka, una pesa, magari wayabadilisha, manyumba unazo, mihela unazo, mpaka unafika mahali umeamua una nyumba ya kule, nyumba kubwa, ndogo na kadhalika, zote zina watoto, lakini wazazi wako washughulikii, mpaka unaenda unasema lete kama tulivyo, lakini kule nyumbani mama anakula mboga, anahangaika, anateseka, baba anaumia, hana kiatu, kanyaga mguu chini. Unatenga familia yako, ndugu zako wanaumia. Hata sungeajiri basi mmoja akwe bawabu wako hapo mlangoni, kama huwezi msaidia, lakini hamna, umewatenga hivyo. Ndio najua ndugu yako dada yako ni majirani, lakini kama una uwezo wa kuwasaidia na unajua kule mlikotoka, si wasaidie. Kuomoka si kumaanisha utenge familia. Utajiri huisha, pesa ni maua, na kuna uwezekano usipozitumia vizuri zinaweza zikamea mabawa. Maandiko yanaongea kuhusu zinamea mabawa, zina fly, zinapotea, mifuko inatoboka, zina chunga. There is time for everything, there is a season for everything, and God gives us opportunities the same. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kwa hivyo chunga sana, be a blessing to somebody. Usikae tu kwa sababu umeomoka unatishia wengine, unawatenga. Haya, sikutishii, lakini it is a high time to change. Tabia chwara tuwache, tusonge mbele, au sio? Marafiki wanaweza ka change, lakini familia yenu haita change. Ndugu yako, dada yako atabaki yule yule, wazazi watabaki ni wale wale. Kwa hivyo please, pride comes before fall. Usiseme sikuambia. Ni katika Vijimambo, tabia chwara tuweke kando, si kuweka kando, tuitupilie mbali kabisa. Nami VMM hapo kipenda Victor Mado Mandala, Vijimambo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako hapa chini, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwenye Vijimambo, au sio? Bila shaka basi tunapomalizia malizia awamu hii, mpendwa msikilizaji, kumbuka timu hapo saa 3 kamili utakuwa unapata Shajara Kiutendeti na mwenzetu Douglas Omariba, na miongoni tu mwa yale ambayo atakuwa anaangazia ni kwamba Rais Kenyatta akutana tena na vinara wa upinzani mjini Mombasa, na polisi amuibia dereva kwa nguvu baada ya kukataa kumhonga. Na vile vile pia kule Marekani yadokeza huenda wanajeshi wake wakasalia Afghanistan kwa muda. Kwa hayo na mengine zaidi ni timu hapo mwendo wa saa 3 kamili kwenye Shajara Kiutendeti na mwenzetu Douglas Omariba. Naam, tunapozidi pale kwa moja, mpendwa msikilizaji, mambo vipi? Tukimalizia malizia awamu hii. Bila semelo.
Viki,
Yes.
umesikia vile Rosia amesema ya kwamba kuna kazini yake ambayo bwanake alifuatiliwa akafinywa mpaka kwa ukuta, na huyo kazini yake alikuwa employee analipwa mshahara, which means ya huyo mwanaume ndio ilikuwa inafanya kazi na ya dada yake ya kazini yake imefanya nini?
Naam.
Imelala. Ile ndio jambo tunajaribu kuzungumzia Victor, hata kama tulikuwa tumeoana tukatengana, mimi nafanya kazi, wewe unafanya kazi. Victor, tugawane majukumu, tuache kuumiza mtu mmoja, maana utapata kuna mtu amefinywa, yeye ndio mshahara yake inafanya everything, anabaki kuhangaika.
Oh.
Unajua anatoa ile pesa na mauchungu, na huenda ikawa hata itakuwa na baraka kama tunafanya kazi.
Mhm.
Victor, mi bado nimesimama hapo.
Okay. Asema bado amesimama pale. Ona mwingine hapa anasema vipi? Asema napinga katakata. Anasema hivyo mwanaume ajukumike 70% na mimi 30%. Okay, huyo anapendekeza hivyo. Betty anasema leo akae sitting, apikiwe supper. Alafu ameongea kama wanawake 10. Anasema Betty King Solomon was faced with the same issue. The decision was made. Mtoto apewe mwenyewe, hakukatakata mtoi. Okay. Haya basi ndio hayo. Zidi kusema sana nasi mpendwa msikilizaji, wasemaje tunapozidi pale kwa pamoja. We, mambo moto sana hapa. Dada Nancy, okay, asante. Vile vile mwingine anasema morning Victor. Mimi man is the head and the woman is the helper. So the man should take most of the responsibilities and make work easier for the helper. Silas wa Kirinyaga huyo. Bila shaka kama ujiunga nasi walizana pale, kuna mswada ambao wabunge wamepitisha pale bungeni, wameunga mkono, of course, wameunga mkono mswada huo kwamba wakati mama na baba wanapoachana, kuchangia huyo mtoto kumsaidia katika upkeep yake ikuwe ni 50% mama, 50% baba. Je, wakubaliana na mswada huo? Wasemaje? Maoni yako yepi napozidi kwa pamoja? Tupate shajara saa 3 na kisha baada pale tutakuwa nazidi kuendeleza. Tujue wasemaje. Tuma SMS yako pale, tuma kwenye Facebook, tuzidi kujua wasema vipi asubuhi ya leo. Nakwambia mambo ni moto. TBT ya leo, au sio? Kuna mmoja alitisha kitu hiki, tumalize nacho awamu hii.
Cheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu azidi kutenda wema tunapomalizia pale. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Je, wakubaliana na mswada huu kwamba sijui maoni yako pia ni yapi pale, lakini kando na hayo tulikuwa naongea kuhusiana na watu ukiomoka, unafika mahali kwa sababu umebarikiwa, umepasha inuliwa juu, unatenga familia, si vema. Maana mtu mmoja alisema utajiri huisha. Utajiri huisha, pesa huisha, ni maua. Kwa hivyo, je, wasemaje? Ushaipata na mtu aina hii, tabia kama hii? Na hiyo tunasema ni tabia chwara. Ukiinuliwa juu, inuka na wenzako, maana utawahitaji wakati utakapokuwa ukiteremka chini, wakushikilie, usiende chini, ili uzidi kumaintain, ndio later ustabilize, urudi kupanda juu, au sio? Kwa hivyo make sure umesaidia mtu popote pale ulipo, hata kama ni familia yenu ndio zaidi, maana wa nyumbani kwako, anza nao. Anyway, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe tu kwamba make sure hapa chini ume click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, nijuze kule unapotizamia na lolote la ungependa kunijuza kuhusiana na Vijimambo leo. Na kando na hayo, copy the link hapa juu and share, na vile vile kuna thumbs up. Click kwa thumbs up, inamaanisha like, click tu pale na itakuwa vyema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo make sure subscribe, click notification bell, thumbs up, click, alafu weka comment yako hapa, na vile vile pia nipe thumbs up, copy the link and share. Victor Mandala kwenye Vijimambo, tabia chwara tuache. Shalom and bye bye.